Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano. Ni mahojiano ambayo ni muhimu sana ukiangalia pia katika jumbe ili kuwasaidia tu viongozi. Wengine nakwambia Rashid, hiyo kitu unazungumza watu wakae, sisi hatutaki. Unaona watu ambao wanashabikia serikali washakwambia, wanashabikia upinzani washakwambia, kwa sababu hii ndio dhana iliyopo hapa nchini Kenya. Kila mtu anavutia upande wake, kama waswahili wanavyosema kwamba kila mchuna ngozi huvutia upande wake, lakini hali inavyoendelea hali si shwari. Jana tumeweza kuona baadhi ya matukio ambapo ni kama makundi mawili ambayo yanatofautiana kuhusiana na maandamano pia akivamiana. Na ndio hiyo ndio inatia hofu zaidi, na ukisikia kwamba bado safari hiyo inaweza kuendelea. Nini kinahitajika kufanyika na Mkenya licha ya kwamba jirani yake hakubaliani naye, kwa sababu pengine jirani yake anashabikia serikali ya madarakani na labda huyu mwingine anashabikia upinzani? Nini kifanyike? Kwa sababu hawa watu lazima washirikiane kusukuma gurudumu la maisha.
Naam, asante sana Rashid. Niseme kama vile ndugu yangu Kasisi Kanga alisema kwamba kuna mambo ya software, na ninaamini alikuwa anamaanisha mindset. Tubadilishe mawazo yetu na tuachane na narratives ambazo zitaleta kuchoma nchi ya Kenya. Tulimzungumzia ama tulitaja Honorable Senator Okiya Omtatah. Katika historia yangu mimi nakumbuka wakati yeye mwenyewe alichukua nyororo na akajifunga pale nje ya Vigilance House. Enzi hizo yeye alikuwa na jambo ambalo alikuwa anataka kuwaelezea viongozi, na akaona njia mwafaka wakati ule ni wa kununua nyororo kubwa na yeye mwenyewe kujifunga pale. Ninadhania leo hawezi akafanya hivyo kwa sababu kwanza ameingia katika institution pale ambako watu wanajadiliana, na yeye tena pia akawa shabiki. Akiwa kuna jambo linamkera, yeye hatokei kwa barabara kupayuka. Na niseme si vibaya, ni haki yangu nikisikia kwamba nitachukua mabango na nikuwe kwa barabara, mradi tu nisisababishe hasara. Alibadili software, mawazo yake yamebadilika. Yeye hukaa chini, hugharamia ile change ambayo anataka. Yeye hata huenda mpaka kwa wale wana wakili ambao wako na ufahamu zaidi, na ndio akapata kuwa maarufu sana katika nchi ya Kenya. Ni kwa sababu alibadili mawazo na akaona njia si kuenda kwa barabara na uharibifu, njia ni kuwa na clear kwa njia zilizokubalika kwanza, kuheshimu systems ambazo tuko sisi wenyewe tulijipatia katika katiba, na hiyo ndio inaleta mabadiliko. Watu wetu ambao walitokea jana na wakashambuliana, niseme hiyo ilikuwa bahati mbaya sana. Yaenda ikawa walitumbukia kwa mchezo ya wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wao wenyewe walituambia walipata internal intelligence kwamba waenda ikawa kwamba watashikwa ama watashambuliwa, wakakaa kwa nyumba. Na wananchi ambao hawakuwa na hiyo intel waliendelea na wakaenda pale, ndio walijeruhiwa. Niliona picha za kutishia sana, na kama vile Interior Minister Professor Kindiki alisema kwamba watatumia CCTV kuwashika wale ambao walipora expressway, ninamuomba tena naye afuatilie. Kuna picha ambazo zinazunguka za polisi wakichukua mitungi ya gas. Hiyo haikuwa duka yao, na hizo mitungi walikuwa wanapeleka wapi? Labda walikuwa wanaondoa zisilipuke, just in case, sijui. So kwa hivyo justice
Iwe kama msumeno
iwe ikate kweli kwamba si wananchi tu. Niliona kwanza wananchi wengine wakimsaidia polisi ambaye alishambuliwa na wakamuokoa. Niliona nikasema sifa kwao. Kwa hivyo tusije tukajimaliza.
Let's not do what we call self-destruction. Sisi tujue hatuna Kenya ingine. Wale ninasikia kuna wengine ambao walijificha pahali fulani wakimonita vile maneno inaenda, na si haki kwa kijana ambaye aliambiwa atoke tuseme Kibera, na yeye akatoka na hakurudi nyumbani. Picha moja ambayo niliona, kijana alilengwa na bunduki mkono, mafupa yote ikapasuka, na huyo kijana yaenda ikawa huo mkono utakatwa. Nchi yetu ya Kenya tunataka iwe na amani, na amani tutaipata tukikaa chini tujadiliane. Msimamo mkali ndio unaharibu. Handstands inaharibu kwa sababu na viongozi waliomo sasa, wale wanatuongoza, walikuwa upande ule mwingine wa upinzani, walipigwa na tear gas wakati ule, na sasa ndio wanatuongoza, wanaelewa uchungu uliomo kuwa katika upande ule. So ombi langu ni hili, sisi kama wananchi watukufu tukae chini tujadiliane, tutapata suluhu, na wananchi wasikubali kutumiwa.
Naam, kuna swala ameweza kulizungumza Bishop Daktari John Warari amesema, na nafikiri hapo ndo nataka tuweze, na hapo ndo kuna misimamo mikali kwamba waliopo kule washakuwepo hii kambi wakati mmoja ya kutaka kushinikiza mabadiliko na kila kitu, na wanajua safari yake hii matunda yake wani gani. Unajua wazi kwamba hii ngoma ikipigwa mwisho inakuja kupasukia hapa, na sisi tutakubali kwamba iweze kupigwa iweze kufikia hapa. Nafikiri hapo ndo kuna misimamo mikali inaweza kuwepo, kwa sababu wanajua kwamba safari hii ile ije itulie, lazima kupatikane ABCD. Upande huu unakataa safari hiyo isifikie hapa, na wanasema tuisukume mpaka ifike hapa. Kenya hapa anaweza kuathirika. Tunafanyaje yule nani?
Ya kitu ya kwanza naomba Wakenya kwamba sisi tubaki kama wamoja. Tusikubali tugawanywe kwa msingi za kikabila. Manake dalili tulizoiona jana si dalili mzuri. Manake unafikia mahali ambao jamii fulani wabebwa katika sehemu fulani ili waweze kuingia katika rabsha ambayo tayari ikachukua dalili ya kikabila ambao ni hatari kubwa.
Naam.
Jambo la pili na pia ambaye naweza kutahadharisha wananchi wenzangu ni kwamba tusikubali pia kubebwa sehemu ambao si makwetu. Hata kama watu watafanya maandamano, usikubali kupelekwa mahali ambao si kwenu. Manake pia ni hatari. Manake wewe uwekwe kwenye gari ukapelekwa sehemu nyingine ambao hutoki kamwe sehemu kama ile, ili uende ushiriki katika rabsha kule na mambo kama haya, si pahali pazuri. Ni muhimu ikiwa mtu unataka kufanya maandamano, ufanye mahali unatoka, mahali unakaa. Usikubali kubebwa, manake siku zote mambo kama haya si mazuri. Langu ni kusema kwamba ni kujikumbusha na kukumbusha wananchi kwamba vita ambayo tunavyoshuhudia sasa hivi, kusema ukweli, tukizungumza ukweli, ni kwamba hakuna maslahi ya mwananchi. Siasa tu, mambo ambayo tumeingilia kwa sasa hivi ni maslahi ya kisiasa, siasa ile ya kawaida ya nchi hii haina maslahi ya mwananchi. Manake lao kama ingekuwa na maslahi ya mwananchi, ingekuwa kitu ya kwanza tunashughulikia ni usalama ya huyo mwananchi. Maadamu usalama ya mwananchi haiko katika fikra ya wanayopanga, basi mwananchi ajue kwamba hako peke yake. Hakuna nayo mjali hali yake itakuwa namna gani. Kila moja ataka huyo mwananchi ajitokeze aende kuandamana, lakini maslahi yake haimo katika fikra. Maana ukiangalia mambo haya yanayofanyika sasa hivi, hii ni siasa ya 2027. Ni leftovers ya 2022 kuelekea 2027, ambao watu watafuta fursa ya kuweza kugalvanize ama kumobilize watu ili waweze kuwa tayari kwa mambo ambayo zitakuja hapo mbeleni. Lakini si jambo la kuweza kusuluhisha jambo ambalo liko katika mkono yetu. Maandamano tulipokuwa hapa last time tukizungumzia mambo haya, maslahi ama masuala ya maandamano wakati huo ambaye ni miezi miwili mitatu zilizopita, ilikuwa ni masuala tofauti. Lakini mambo haya haijasuluhishwa. Lakini mbona leo tumebadilika Ikawa maswala tutazungumza maswala mengine tofauti na yale ambayo tulikuwa tunazungumza miezi mitatu zilizopita tumeshaweka kando. Ni nini hasa inaweza kuchangia fikra kama hii kwamba sisi tunaruka, tunaona kwamba sasa hivi imetokea nafasi tuzungumze mambo kama haya. Imejulikana na wanasiasa ambaye ni mahodari katika mipango kwamba kwa sababu mwananchi wa kawaida amefinyika kiuchumi, ni rahisi sana atoke kwa nyumba, kwa sababu ukizungumza mambo ya bei ya chakula. Sisemi kwamba chakula si ghali, maana sote tutanunua chakula, swajua hali ile matatizo ambayo tunayopitia, hasa wananchi ambao wako na watoto shuleni, watu wako na matatizo mengi, wenye wagonjwa, mambo kama haya. Tuko na matatizo, institutions zetu zimefail, hakuna madawa katika hospitali, our institutions are not functioning. Tuko matatizo chungu mzima ambao leo tukikaa chini kutaka kuhesabu ni jambo gani haifanyi kazi katika taifa hili, tutakuta mambo ni mengi ambayo imetukandamiza sisi. Lakini kweli ni kweli kwamba mambo haya tunataka kutatua sisi, ama ni tumepata sababu ya kumobilize hawa wananchi kwa maslahi yetu kama wanasiasa? Mimi nahofia kwamba kunayo matatizo, lakini mobilization inayoendelea ni kwa maslahi ya kisiasa, si kwa maslahi ya mwananchi.
Na Kanga, tuje katika hili swala ambalo tutakaweza kulizungumza, kwa sababu kuna hoja pia. Jana nilikuwa nasikia baadhi ya viongozi wakihojiwa wanasema kuna hatari gani wakati kuna maandamano, usalama uimarishwe, wananchi waache waandamane na warudi zao manyumbani. Nini kinachangia kwamba wanapojitokeza tu hivi kidogo, labda maafisa wa polisi wanatibua msafara huo?
Kuna mambo mawili, Rashid. Jambo la kwanza, Wakenya wenzangu, tuangalie issues. Kuna issues, kuna mambo na kuna kelele ambayo zinapigwa, na watu wengi wana survive katikati ya kelele ili wapate mahitaji yao, vile ndugu yangu amesema. Tujiulize ya kwamba kuna issues, kama kuna issues ama kama kuna mambo, haya mambo inatatuliwa namna gani? Tukijua issues, sasa tutafanya kitu inaitwa confrontation. Ile kitu tuna confront, vile amesema, tunabadilika, sababu tunapepewa. Wakenya wamekubali kupepewa akili na watu wachache, na hii watu wachache wakitafuta mahitaji yao, tunapoteza issues, tunaanza sasa hasira. Hasira ni hasara. Hatuwezi ishi maisha yetu kama tunaiweka kwa hasira, lakini kama kuna issues, to confront issues. Tukimaliza confrontation ya issues, sasa tupeane assignment, tuseme ya kwamba jambo ni hili na hili na hili na hili. Baada ya hiyo tuseme hii jambo litatatuliwa na huyu na huyu. Hiyo haiwezi ikafanywa kama kila mtu anasema yeye ndiye na huyu akisema yeye ndiye atafanya. Litafanywa kwa kuketi pamoja. So tufanye nini wapenzi? Tufanye hivi. Okay, mawaidha yangu ingekuwa hivi. Sisi wote tuko na institution ya dini, tuko na institution ya serikali, tuko na institution ya watu wengi ambao ni Wakenya kama wenzetu, madaktari na walimu. Tafadhali hii mambo barabara na hii kufuata kikundi ya watu kama tumefunga macho haitatusaidia. Ile itatusaidia ni tujue issue ni gani for now. For sure kulikuwa na mambo ya IEBC, kulikuwa na mambo ya election ambayo haikuheshimiwa. Sasa kuna mambo ya njaa, kuna mambo ya finance bill. Hiyo vitu kila hizo vipengele zote ziwekwe pamoja, tupewe Wakenya, tusiangalie, tutatue. Lakini tusitumie hizo vipengele zote kuharibu mahali tulikuwa jana. Period. Tusing'ang'ane namna hiyo. Hizo vipengele tuuliza kama ni IEBC, kuna hii sababu kile tumefanya Rashid, kuna watu wanatutumia vibaya. Sababu sasa leo tunasema ni hii, kesho yako tukiona ile mali itafanya turuke huko, tunatoka huko tunaanza hii. Tukitoka hapo tunaanza hii na tunaendelea kuharibu. So tufanye namna gani? Do we have issues? What are the issues? Can we confront issues? Can we give assignment to one another? Alafu tutokee na solution yale mambo iko mbele yetu systematically.
Na kuna mmoja ametuma jumbe hapa, amesema anatufuatilia na amesema, na kwa heshima ya viongozi wa kidini, anasema kila kaunti ina viongozi wa kidini, lakini baadhi ya viongozi wa kidini wameondoa ile heshima ya viongozi kuwaheshimu na kuwasikiliza kwa sababu ya vitendo vyao.
Hii ikiimarika, viongozi wataimarika. Warari.
Ni asante tena.
Na maana anasema kitambo alikuwa hata sisi tukiwa wadogo kitambo alikuwa hata kama sio babangu, lakini nikimwona tu mimi ustadhi wangu mahali, hata kama alikuwa labda pengine sijaoga nakimbia nikaoga, hata kama hata ananiambia, lakini najua 12 jioni kwa sababu kwa kuna ile kwamba wamejenga zile ikhlaq zao kwamba heshima na maadili na kila kitu.
Yeah.
Lakini pengine kwa baadhi ya wachache ambao wajua kuna binadamu aliyekamilika, umeteleza, imeweza kutia doa ile heshima na mwongozo ambao viongozi wa kidini wanatoa. Je, hilo likiwa linaongezeka kwa idadi kubwa, leo tukizungumza hata hapa siku nzima utakuja sema Sheikh Leonardo kama Sheikh Rashid, sio Rashid pia alifanya vile vile hivi, kwa sababu mimi ndio nimeharibia dini ya Kiislamu.
Niseme na ni kweli, tuseme hivi, ndugu Rashid, ukiona pesa bandia tuseme ya 1,000, hiyo ni kuthibitisha kuna ile halisi, kwa sababu hakuna pesa bandia ambayo inaweza ikaja tu kutoka nowhere. Ni hiyo imeigwa, na niliona mzee mmoja huko Western Kenya alishikwa na polisi kwa sababu alikuwa na mashini ambayo alikuwa anaunda pesa gushi. Niseme hivi, sikatai, ni kweli kuna wachache baina ya viongozi wa dini ambao wako na dosari, na iko hivyo hata kwa madaktari, hata kwa media, hata kwa mainjinia, ndio wanakuja na unadhani huyu ni daktari kamili. Hata mwingine alikuwa anafanya kazi kama wakili huko Nakuru na anashika cases kubwa kubwa na anashinda.
Anashinda.
Na alipofuatiliwa akapatikana yeye hata hajaenda shule ya uwakili. It's unfortunate kwamba kuna wachache ambao wanaharibia wengine. Na niseme hivi, kuna utafiti ambao ulifanywa na University of Nairobi here, na ukasema matokeo yalikuwa kwamba kati ya viongozi katika taifa la Kenya ambao wako na trust, they have been trusted, ikawa ni the National Defense Force ilikuwa mbele, na wa pili walikuwa wahubiri wa dini. Hiyo ilifanyika utafiti, na you know those are facts which you cannot refute. Niseme pole kama kuna wachache ambao wanaharibu. Na niendelee kusema hivi, uongozi bora ndio tunahitaji. We need good governance. If we have good governance there will be no I mean, sorry, nimenena kwa Kiingereza sana. Niseme hivi, kama kuna uongozi bora hakuna maandamano, kwa sababu watu watafikiwa na services ambazo wanataka. Nikitembea kwangu usiku sitabanwa na vijana kwa sababu security iko. Nikienda kwa hospitali napata madawa na bei ya vitu itakuwa nafuu. Kwa hivyo, na nikisema good governance, hiyo tena pia inaleta mambo ya maadili mema, ethics. Na sisi hupotea kwa sababu tukipewa uongozi hatuongozi kwa maadili mema na tunaharibu nchi. Kwa hivyo yatubidi turudi, tujirudie ili tukapate kupata viongozi ambao wako na usawa. Justice is very important. Na niseme hivi, I know niseme hivi ndugu yangu Rashid, tusipuuze kilio cha wale watu.
Na nilikuwa na jana hapo kwa sababu kuna swali nataka tulizungumze, nimekusikiza kwa makini sana. Turudi tu tusiende mbali, kama mwaka 2000 na uchaguzi wa mwaka 2007 na machafuko ya mwaka 2008 yakafanyika yakayofanyika, na baadaye akatuletea serikali ile ya muungano.
Muungano.
Yes.
Ikasonga chini ya aliyekuwa Rais Mwai Kibaki na upande ule wa Raila Amolo Odinga wakati huo. Baadaye tukaja tena mbele tukasonga, ikaja ikatuletea serikali ile ya handshake ambayo tunaweza kuizungumzia. Lakini ukiangalia hizo mbili, kabla kuzungumzia kinachoendelea sasa, ukiangalia hizo mbili ni kwamba ziliathiri, zilifaidisha baadhi waliokuwa katika serikali na baadhi waliokuwa nje ya serikali wakati wa serikali ya muungano, na pia ikaathiri baadhi waliokuwa katika serikali na baadhi waliokuwa wakiunga mkono. Kumaanisha kwamba kuna wengine Licha ya kwamba ilikuwa serikali ya muungano, akiona kwamba hawakufaidika, na kuna wengine walikosa matunda baada ya serikali ya muungano kujumuishwa. Handshake hali kadhalika, mifano yake ipo. Kuna baadhi wanasema si hatukuipenda maana yake ilituweka kando. Kuna baadhi wanasema handshake ilifanyika, wengine wakafaidika. Kuna baadhi wanasema waliopata handshake wao ndio walifaidika, sisi wengine tulikaa nje. Kwa hiyo nafikiri kutokana na mafunzo hizo nyakati mbili, nini takana tuweze kuchukua katika mafunzo ya nyakati mbili ili kutoa ile hofu iliyopo katika kipindi hiki?
Ni asante sana. Na swali hilo lako mi naona iko na what do we call it? It's very deep. Kwa sababu niliongea kuhusu institutions na nikasema yabidi we strengthen, tuziipe nguvu. Kama nyinyi media, msije hata siku moja mkalegesha ule msimamo wa kutoa habari na za haki ambazo they are verifiable, na wote tufanye vile tunapaswa kufanya, na ndio hiyo governance inakuja. Na we respect institutions, because kama hatuta respect institutions, sasa tunaondoa misingi ya nchi, na tukiondoa nchi itakuja kuporomoka. Kwa hivyo inatubidi tukumbuke ya kwamba kila mtu ashikilie jukumu lake na aishikilie kwa wazi, aishikilie na truth, na tukifanya hivyo ndio tutapata jibu. Maneno ya ufisadi jamani, kwa sababu tuliona sasa kuna mjadala katika parliament, moja imeletwa na Mheshimiwa Kaluma na ingine imeletwa na mheshimiwa kutoka Meru, kwamba wanaanza kuweka tashwishi ile kipengee cha Article 6 kuhusu mtu akishikwa na makosa au atoke uongozini. Tukiharibu huo msingi tutakuja kujuta, kwa sababu hiyo ndio inatupatia msingi ulio bora katika nchi ya Kenya.
Nataka tuchukue mapumziko mafupi, lakini nataka ni swali tujiulize. Na siliulizi ili swali kwa sababu ya kwamba mimi dini yangu ni ya Kiislamu. Naliuliza hili swali kwa faida ya taifa la Kenya. Maana kabla tuwafikie viongozi, unaambiwa lazima uanze katika sehemu uliopo. Si kwa nyinyi moja kwa moja, lakini nimeona kwamba ili kupiga jua, unaambiwa kilio unaanza mtu mwenyewe, alafu mwingine ndio analia. Ukifiliwa ukicheka, sisi tutacheka, maana tunajua hata wewe mwenyewe una uchungu na mauti yako. Lakini inakuwaje kwamba sio kwa makanisa ambao nyinyi, lakini kwa idadi ya kubwa makanisa ni kwamba viongozi wetu sasa hivi anajua kwamba mimi Jumapili nikienda kanisa fulani, nikiingia nikipewa kipaza sauti, iwe mimi ni wa serikali nitatukana kule, iwe mimi ni wa upinzani nitatukana kule. Jambo ambalo kwa kiasi kikubwa ukiangalia katika misikiti hilo halipewi nafasi. Nafikiri tutaanza sana, maanake kuna mtu anaamini kwamba mimi weekend yangu kama mimi ni mtu wa Azimio na kisha tu Jumapili nimesali kanisa fulani, nitapiga ujumbe wangu kwa na nitafanya. Je, amuoni wakati umefika ili kuwarekebisha viongozi na kuondoa misimamo mikali yao, tubadilishe moto walionao kuanzia katika majumba ya ibada, ndio watajua kwamba wale waumini ambao ni wafuasi wetu hawapendi kitu kadha kadha wa kadha. Nikirudi Alphonse, nitakupa nafasi na pia vile vile Warata kupa nafasi ili tuseme, tusiangalie tu, tusioteshe wale wakati vidole vingine. Na pia kama kuna baadhi ya misikiti au Leonardo ambayo yanafanyika, pia nitakupa fursa tuzungumze naye, maanake siku hizi watu wanapiganiana nani ataomba wakati kuna ibada ya kisiasa, ima ni Azimio ama ni ya serikali, ndio wamfurahishe aliye pale kwa kumshambulia Rashid Abdalla au Kanga, ndio ambiwe leo maombi yako yalikuwa mazuri. Je, sisi pia tunatekeleza ya haki ama sisi pia tunachangia misimamo mikali iliyopo hapa nchini Kenya? Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.